Mawimbi makali yanazidi kuikabili tume ya uchaguzi nchini IEBC, huku zikiwa zimesalia siku 21 pekee kabla ya mafahali wawili Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta kupambana tena debeni. Odinga akitoa taarifa kuwa mkutano wa faragha uliofanyika hapo jana na maafisa wa uchaguzi nchini haukuzaa matunda. Odinga akikariri kuwa matakwa ambayo NASA imekuwa ikishinikiza IEBC tatue hayajaafikiwa, kwani IEBC haijakuwa ikisikia la mwadhini wala la mteka maji.
He said nothing is agreed until it is properly, totally agreed. There is no agreement between us and IEBC. As you know, we had presented to IEBC a very concise document outlining what went wrong and what we want to see rectified. So therefore, there is still a big gap between us and the IEBC. We have told them to close that gap. They are still unable to close that gap.
Baadhi ya matakwa ya NASA yakiwa pamoja na kutupilia mbali kampuni za Al Ghurair, Oti Mofo na Safaricom. Isitoshe, kikosi cha Raila Odinga kinataka kipewe ruhusa ya kuchungulia mitambo ya IEBC katika marudio ya uchaguzi, pamoja na tume hiyo kuwasimamisha kazi maafisa zaidi ya 10 wa IEBC akiwemo Ezra Chiloba.
We want an election which is free, fair, transparent, and accountable. Not just me. That's why we are talking about uchaguzi bora, sio bora uchaguzi.
Katika mkutano wa Odinga na wana Omogusii hii leo, ametangaza kuwa wafuasi wa upinzani watarejelea maandamano ya kila wiki siku ya Ijumaa na Jumatatu kote nchini.
Those protests shall therefore continue across the country every Monday and Friday in accordance with the law. It is self-evident that the police have been systematically and consistently trigger-happy against unarmed peaceful NASA supporters and have unleashed brutal force against innocent civilians, including young university students.
Raila Amolo Odinga is getting 100% from the whole of Nyanza to one-on-one to equalize Central, and let him watch the space, how things will be moving.
No reforms, no elections. No reforms, no elections. We will not participate in an election that will be used to legitimize the presidency of Uhuru Muigai Kenyatta.
NASA bado inasisitiza kuwa wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo bunge 290 lazima wabadilishwe. Muungano wa NASA umesisitiza kuwa hautatikisa msimamo wake na kuwa ni lazima matakwa waliowasilisha kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC yatimizwe kabla ya maandalizi ya marudio ya uchaguzi siku ya 26 Oktoba. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.